Hey.
Bwana, CRDB Federation finali Azam wanawasubiri, Azam wanawatamani. Fei anataka tena wafunge.
Yaani kwa kitu ndo nilikitaka sababu nilikuwa nakisubiria. Unajua kwa sababu gani nilikuwa nakisubiria? Yaani mimi kama mimi kwanza, jambo la kwanza. Umeona? Azam walitufunga katika, unakumbuka tulirudia nao katika ligi kuu NBC. Walitufunga sisi, tulikuwa na mawazo yetu mengine ya kuiwaza mechi ya Mamelodi, ni mechi ya Mamelodi kubwa. Umepata? Kwa hiyo walikuja, walitufunga, walituumizia wachezaji wetu, lakini wapi? Umeona? Lakini kwa sasa hivi sisi wenyewe, yani ile mai wetu, mai katangulia, kwa msubiri nini boyfriend wake. Leo ndo nacheza na mshindi nitaupata, nitamfuata. Na yani huku aliko ajiulize tu kwa nini ligi kuu alikunywa alikula shingo ya babake. Unajua baba yani nini mama akimwekea babake shingo, mnapata akimwekea babake shingo za kuku, si mfirigisi nini, mtoto kile unajua dozi unayopata.
Hapana, sifahamu.
Haufahamu eh? Kama ufahamu ndo kichompata Simba. Kama Simba nakumbuka ni mgonga nje ndani na huyu ajiandaa, yani ajiulize huko aliko, huko juu aliko ajiulize. Yani kama ni kitu anywe panado mapema.
Faisal anawatamani kweli kweli.
So Faisal, umeona bada Faisal, so Faisal tumtamani. Sisi tunaitamani timu yote. Tunawatamani Faisal, tunamtamani Faisal mwenyewe, tunawatamani wachezaji wenyewe na tunawatamani mpaka viongozi wajipange kwa jumla, wajiulize zile 2-1 kwenye ligi ya NBC walizipata vipi? Wakati sisi tunamwaza mtu mwingine, wao zile 2-1 walizipata vipi? Yaani wakijiuliza hilo swali yani jibu watalipata. Yaani pale juu pa sisi tunataka tuchukue kombe la Azam ile, umeona CRDB, ligi kuu tushachukua, na vile vile mwakani ngao ya jamii hiyo tutachukua tena, na ligi kuu tutachukua tena mpaka Mama Samia atoke madarakani.
Bwana, msimu uliopita mlichukua makombe matatu.
Yeah.
Msimu huu mnaonekana mpaka sasa hivi kombe moja tayari, jingine lipo katika mbio. Pengine hii ni hatua, mmerudi hatua moja nyuma au bado mpo kwenye mafanikio yenu wananchi?
Yaani sisi kama sisi tunaona tupo katika mafanikio ya kwenda mbele, hatupo mafanikio ya kurudi nyuma. Unapata?
Lakini msimu uliopita mmechukua makombe matatu, msimu huu mnaonekana mna kombe moja mpaka sasa.
Makombe matatu unaongelea kama ya CRDB au unaongelea NBC?
NBC msimu uliopita mlichukua FA pamoja na ngao ya jamii.
Sasa hapo swali linakuja. Mimi nikichukua makombe yote matatu, kwa sababu kuna timu mpaka sasa hivi huko wanagombana, mara huyu atoke, huyu atumtaki kiongozi, si hivi na hivi na hivi. Wewe mwenyewe unakumbuka kabisa ile kombe la nini muungano. Lile muungano Yanga akasema nikiingiza timu yangu kwa Zanzibar wamelia. Na ndio maana wenyewe wakaja kwa Jangwani wakatuomba, bwana msije bwana kule kuleta timu yenu. Mlipata msije kuleta timu yenu kwa sababu mkileta timu yenu nini mtawafanya watu wafe kwa pressure, kwa sababu pale Simba kuna wazee gwede tu akitupia mzee kukafa jukwani. Umeipata? Kwa hiyo sisi wametomba kabisa kwa Jangwani, wametomba bwana msilete huku timu yenu kwa sababu mtakuja kuwaua watu. Nyinyi waacheni Azam, Simba na ule nani usi nini wa zile timu za Zanzibar, majina yao yamenitoka toka, umeipata? Zile ndio zilioshiriki. Simba kapata muungano na ile sio kombe la muungano, lile Simba na Zanzibar kuungana. Na ndio maana wakalita kombe la muungano. Ila sio kwa sisi. Sisi ile kombe kwetu dogo. Umeipata?
Hiyo kwenu dogo.
Sisi hiyo ile dogo sana. Umeipata? Wewe mwenyewe unaelewa kabisa dogo kwa, na ndio maana amekuja kuomba Yanga, bwana Yanga msije huku. Umeona? Kwa sababu anajua kabisa kingwalilia tena kule kule. Yanga ukimuingiza ni Yanga kama fisi. Ukiacha ukila nyama kacha mfupe kapita nao. Unipata? Na ndio maana mmoja kutuomba sisi tukawasikiliza ndugu zetu, tukaambia Simba nendeni mkaungane huko, Simba na Zanzibar mkaungane, mpate ile kombe madi mkae nalo.
Ila mko mnaweza kwenda kulishika.
Yaani tulikuwa na uwezo wa kwenda kulishika lile kombe na tukalipata, na mtu yote ambaye sio angetubabaisha. Na kama unataka uamini ambayo na mtoto atakubabaisha, angalia leo kwanza na Yefu unapata atakapochezea zake. Alafu nataka finali ya nini, finali kati ya mimi na Azam, na mimi nilimtaka ya Azam kwa sababu yeye angetoka angeniogopa. Ndio maana nikamwambia wewe mai wangu tangulia katandike kitanda, mimi nakuja. Nakuja na dagaa, tutapika tutakula. Kwa hiyo katangulia kule. Basi asubiri, mimi naenda.
Bwana, juzi semaji wameonekana kusema kwamba wanamhitaji Aziz ki.
Kula kwa wenyewe shida, wewe Aziz ki unaenda kumlisha nini? Yaani kula kwa wenyewe wa Simba shida. Umeipata? Aziz ki unaenda kumlisha nini? Kambini nasikia uko kambini nasikia anakula maharage, si anakula choroko, bini, yaani chakula kizuri kabisa wamekula samaki kukaanga, dagaa kambini kwao.
Kambini kwao.
Sasa Aziz ki pale anakula nini? Kwa sababu Aziz ki kama Yanga hapo hivi ushakula chakula na chakula Aziz ki.
Hapana, hebu niambie, chakula gani?
Chakula asubuhi Aziz ki anaamka na maziwa asasi na mayai 4.
Hiyo breakfast tu. Umeelewa? Mchana kama mchana ile kwa hiyo breakfast hiyo kama ya asubuhi, sijakusimulia chai. Chai yake anakunywa, anakula kuku watatu. Hiyo chai kuku watatu, maziwa kidogo, si vichipsi kidogo, na mjomba anakula vyote vyu. Unapata? Yaani Aziz ki kama yani kama tufanye kama anakula kama mchezaji wa Mbeya kama kipekee Drogba alivyokuwa anakula.
Mchana
Mchana Aziz ki wana mchana mwenyewe kwanza anakuambia anataka mbuzi mzima. Sasa Simba anaweza kuna mbuzi mzima kwenda machinjioni kumnunulia Aziz ki mbuzi mzima wakampikia. Umeona? Wao wenyewe yani kwanza hiyo swala Aziz ki waliachwa wafanye mambo yao ambayo waende kuongea na mwenyekiti wao Mangungu. Lakini wakimtaka Aziz ki wameumia. Kwa sababu Aziz ki hawezi kumpata. Kwanza hela hawana. Si umenipata? Jambo la kwanza hela hawana. Na wangekuwa na hela wasingeenda kuwaleta wachezaji wao kina Jobe, si kina Baba Kaisari, mchezaji anafanya divoice wa Diamond, wewe mchezaji anafanya divoice wa Diamond, anakuja kufanya nini?
Amesema wenyewe mchezaji gani huyo?
Si yule nani yule nani yule? Nani yule? Si baba nani yule? Yule mwenye vidude dude hivi kama nywele zake zime Baba Kaisari si. Yule sikafanya divoice msanii wa Diamond alimtambulisha juzi kati wa Singeli. Sasa huyo umleta Bongo aje kufanya nini? Umeona? Eti mmesikia mtu apiga kelele.
Bwana, shukrani sana.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.